Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika News Updates na mimi ni Jacqueline Martin, lakini pia habari hizi zimeandaliwa na Prosper Rutayuga. Marekani imetangaza vikwazo dhidi ya mshirika wake wa NATO Uturuki kutokana na kitendo chake cha hatua yake kununua mfumo wa ulinzi makombora ya masafa marefu uliotengenezwa na Urusi ambao ulinunua mwaka jana. Marekani imesema matumizi ya mfumo huo wa S-400 ni kinyume na teknolojia ya NATO na ni tisho kwa washirika wake wa maeneo ya Ulaya na Atlantic. Vikwazo hivyo vilitangazwa na Wizara ya Mambo ya Nje siku ya Jumatatu, ambapo vinalenga sekta ya Uturuki ya ununuzi wa silaha. Hatua hiyo ya vikwazo imelaaniwa vikali na maafisa wa Uturuki na Urusi na Russia. Watu watatu wameripotiwa kupoteza maisha kutokana na ajali ya meli mbili zilizogongana katika mto Yangtze unaopita mji wa Shanghai nchini China. Meli hizo mbili za makontena zinazoitwa Oceana na Xinsheng 69 ziligongana katika eneo ambalo mto unatiririkia kwenye bahari ya Mashariki ya China. Kwa mujibu wa taarifa kutoka China, meli ya Xinsheng 69 yenye urefu wa mita 165 na iliyokuwa imebeba makontena 650 ilipinduka baada ya ajali hiyo ya mgongano. Timu ya uokoaji iliwaokoa wafanyakazi 8 kati ya 16 waliokwama kwenye meli na kupata maiti za watu watatu. Shughuli ya utafutaji wa watu wengine watano waliopotea bado inaendelea. Huko Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itajenga jengo maalum la kumbukumbu kwa ajili ya shujaa wa uhuru Patrice Lumumba, Rais Felix Tshisekedi alisema siku ya Jumatatu. Rais Felix alisema pia kuwa Ubelgiji itarejesha mabaki ya waziri mkuu huyo wa zamani, ingawa hakutoa maelezo zaidi kufafanua suala hilo. Jengo hilo maalum litajengwa kabla taifa hilo halijaadhimisha kumbukumbu ya miaka 61 ya uhuru mnamo Juni mwaka 2021. Patrice Lumumba aliuawa mnamo Januari 1961. Mwili wake haukupatikana na jino lake moja liliaminika kuwa lililohifadhiwa Brussels na mtu aliyehusika katika mauaji yake. Mahakama nchini Ubelgiji mwezi Septemba ilisema binti yake Lumumba anapaswa kupewa jino hilo. Huko Uganda, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema kuwa bado hajaona mtu mwenye uwezo wa kuiongoza Uganda kwa sasa, hivyo ataendelea kuwa madarakani. Museveni mwenye umri wa miaka 76 ameliongoza taifa la Uganda kwa zaidi ya miongo mitatu. Akizungumza na viongozi wa chama chake cha National Resistance Movement hapo jana, amesema kwamba wapinzani wake hawana vigezo vya kuliongoza taifa la Uganda. Rais Museveni amekaa madarakani tangu mwaka 1986. Aliingia madarakani kwa njia ya mapigano ya msituni. Katika uchaguzi mkuu wa Uganda unaotarajiwa kufanyika Januari 14 mwakani, una wagombea 11 wa nafasi ya urais, 10 kati yao wakitaka kuchukua nafasi ya Yoweri Museveni wa chama tawala cha NRM anayetaka kutetea nafasi yake kwa muhula wa sita. Na mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NUP nchini Uganda, Robert Kyagulanyi, hatimaye amefika kwenye tume ya uchaguzi kama alivyoitwa na mwenyekiti wa tume Jaji Simon Byabakama. Robert aliyevalia suti nyeupe aliongozana na viongozi wengine wa chama na wanasheria wake, walipokelewa na wenyekiti wa tume ya uchaguzi na kufanya mkutano wa faragha bila kuwaruhusu waandishi wa habari ndani. Baada ya mkutano huo, Bobi Wine alifahamisha mkutano wa waandishi wa habari kwamba tume ya uchaguzi inamtuhumu kwa kuhatarisha maisha ya wananchi kwa kusambaza virusi vya korona kutokana na mikusanyiko mikubwa ya watu katika kampeni zake. Bobi Wine na yeye ametoa malalamiko yake kukatazwa na vyombo vya habari baadhi ya sehemu kufanya mikutano na hata kumzuia kupata hoteli ya kulala baadhi ya sehemu ambazo anazifanyia kampeni zake. Leo Bobi Wine hakufanya mikutano ya kampeni kufuatana na kuchelewa katika mkutano huo, lakini anatarajiwa kuendelea na kampeni zake magharibi mwa Uganda hapo kesho. Mtazamaji wa TimesMajira TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV.